Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu, na neno letu litapatikana katika kitabu cha Luka 13 kuanzia mstari wa 6 mpaka mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akatafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunza shamba la mizabibu, tazama, ni miaka mitatu hii nakuja kutafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Uukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uuache mwaka huu, nao hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo uukate. Bwana asifiwe sana. Neno letu katika kitabu cha Luka 13 mstari wa 6 mpaka wa 9 linatukumbusha kwa habari ya kumzalia Mungu matunda. Kumbe kinachonipa mimi thamani ya kuwepo mahali nilipo au kinachoendelea kunipa heshima mbele za Mungu ni yale matunda ambayo nakuwa ninamzalia mimi. Nisipozaa matunda ninakatwa. Kwa hiyo nikusii mtu wa Mungu, juu ya mahali popote ambapo Mungu amekuweka, hakikisha unamzalia matunda, maana kuna kukatwa nisipozaa matunda. Nikusii neno hili likae ndani yako, jitafakari kwamba je, ninamzalia Mungu matunda au na mimi ni sawa na ule mti? Kwa sababu anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Mimi ni mali ya Bwana na wewe u mali ya Bwana. Mahali popote alipokuweka anahitaji matunda. Ninakusihi mtu wa Mungu, tujiandae, Kristo anarudi. Amen.